Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Waislamu wamekuja bwana hapa baada ya Harmonize bwana kuonekana yuko zake kanisani. Kwa hiyo Waislamu bwana wamejitokeza hapa na kuanza kuzungumza kwa sababu Harmonize ameweza kumwambia mwanamke wake kwamba Ijumaa wataenda msikitini. Sasa hivi waende kanisani kama ambavyo nimeweza kuwaletea video yuko kanisani na akawa anamwambia kwamba wakawa wameahidiana kwamba Ijumaa wataenda msikitini. Sasa kuna baadhi ya Waislamu hicho kitu hawakubaliani nacho cha Harmonize kumpeleka Posh Queen msikitini, ambako kama huyu hapa anasema kwamba msikitini hawaingii watu na majanaba. Huyo unayetaka kumpeleka msikitini hata kuoga janaba hajui, kuchukua udhu hajui, kujistiri hajui. Msikitini sio chooni wala klabu za usiku. Yakaja akasema kwamba wakisikia hivyo wanaumia, anasema kwamba wanaumia mioyo na chuki zao za urithi. Proud to be Muslim. Yakaja akasema pia kwamba huna lolote, roho zinawauma tu. Kama ni majanaba, mbona Diamond na Zuchu ambao ni Waislamu wanazini na kwenda msikitini na hamsemi? Anasema kwamba mkiona wameposti wamevaa kwamba wamevaa shungi na kanzu mnafurahia hatari, wala hamkumbuki tena kuwa Zuchu waga anakaa uchi kwenye baadhi ya picha pamoja na video. Pini puani, kwamba na pini puani anacho Diamond mwili kwamba anacho Diamond mwili mzima, sijui maana gani hapa, kwamba mwili mzima umejaa tattoo, lakini hayo yote hamyaoni. Huyu hapa akaja akasema ipo hivi, kila kilicho na madhara kwa binadamu ni haramu. Kama tattoo ni haramu kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa wewe kupata kansa, na huwa tunafurahi wakienda msikitini tukiamini wazidi kumrudia Mwenyezi Mungu, ni kwamba na hususan kuoga janaba. Kuna njia za kuoga na wengi wao wanajua ni mtu akioga tu basi hakuna tatizo, ila njia alizotumia kulipata hilo janaba ndo inaweza ikawa tatizo. Anasema kwamba mfano kuzini. Okay, kwa sababu kwamba msikitini unaweza ukaenda na hicho kipini puani, utadhani wa mama wanaouza wanzuki kule Njombe. Yakaja akasema sasa kipindi jamani, he, labda Mungu. Yakaja akasema kwamba kipini kinaruhusiwa sana. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kujipura ila kwa ajili ya mumewe, ila kwenda msikitini na boyfriend wako ndio haiswi. Huyu akaja akasema hapo sawa, lakini mwanzo uliongea kipini. Yakaja akasema sio mimi, mimi nimesema kipini ni ruksa kwa mwanamke wa Kiislamu. Yakaja akasema mbona Waislamu wengi wana vipini? Kwa sababu kwamba msikitini hawajakataza kuvaa vipini. Kwa sababu kwamba kwa nini nini cha ajabu msikitini? Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo anafanya sio sahihi, kwamba hapo anafanya sio sahihi, maana hauwezi changanya, aseme tu mimi ni Muislamu au ni Mkristo, au unakuta kesho uko msikitini tena huyo huyo kanisani, haitakiwi jamani. Anasema kwamba inatakiwa achague imani moja na awe huru nayo. Yakaja akasema proud to be Muslim, mnatuchanganya sana, mara kanisani mara msikitini, vipi? Kwa sababu kwamba lini uliona kajiproud na Uislamu wake? Huyo anajua anachokifanya, ndio maana hawezi kujiproud kuwa Muislamu. Alafu mnaumia sana mioyo yenu mkisikia I'm proud to be Muslim. Na nyinyi si mna dini yenu, nani kawakataza? Yaani mna chuki za urithi ni shida. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Kapaula bwana kazuri, hebu Kaone kanavocheka. Ka Paula tena. Hapo watu wakasema Paula huyo yuko wapi hapo? Kwa sababu kwamba he Paula, yakaja akasema vaa miwani urudie tena. Kwa sababu kwamba he huyo ni nani kwani Kajala au? Yaani huyo ndo anazidi kujichanganya zaidi. Huyo akaja akasema astaghfirullah, huyo ni Rajabu jamani. Yakaja akasema Harmonize lazima akaandika hapo vitu vya ovyo kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba lakini huo mfumo sahihi mbele ya Allah ni kwamba lakini huo mfumo sahihi mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa sababu kwamba sorry kwa kuuliza, umejuaje kama ni hivyo? Wakati ukiangalia historia ya dini zimekuja Afrika karne ya juzi tu na zimetokea Mashariki ya Kati huko. Yakaja akasema pia kwamba una akili sana maana Waafrika wamekuwa hapa okay. Wanasema wametekwa na dini. Haya bwana, jamani tuangalie jamani
I'm gonna be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure. Fine.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like.
Mm-hmm.
So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah.
Unakaa na mikate kwenye friji mpaka inaoza. Leta na huku na wengine wale. Okay. Hallelujah.
I'm gonna be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure. Fine.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like.
Mm-hmm.
So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah.